Wamejizatiti kwa kiasi kikubwa ili kuweza kushinda kwenye mechi zao za nyumbani. Kama nilivyoeleza toka awali, mechi ya kwanza, ya pili, at least ya tatu kulikuwa na performance nzuri na tuliweza kutengeneza nafasi ambazo ni nyingi. Inanipa imani kama mechi inakuja home, basi timu inaweza ikapata ushindi wa pointi 3 muhimu. Lakini kikubwa zaidi timu inaendelea kuperform siku hadi siku kulingana na majukumu yale ambayo tunaelekezana. Nina imani mechi ya Dodoma itakuwa ni ngumu na tutajitahidi kwa kila hali kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa bora. Ambayo nilikuwa nimeyafanyia kazi zaidi ni ya finishing, ambapo tulitengeneza nafasi kwenye mechi ya Pamba kama sio chini ya 3 au 4, lakini tulishindwa kuweza kuzitengeneza kwa magoli. Na mechi vile vile ya Mashujaa tulitengeneza nafasi takriban 3, tulishindwa kuweza kuzitumia. Na mechi muhimu ambazo tulitengeneza nafasi nyingi ilikuwa ni ya Tabora, na mojawapo goli lilikataliwa ambao ni kitaratibu tu za refa, tunaheshimu maamuzi yao na sisi tutabaki na yale ya kwetu. Lakini kikubwa zaidi, na ninashukuru kulikuwa na wachezaji ambao ni majeruhi na wamerudi kwenye timu. Special Mbangula ni mmoja wa mastriker ambao ni bora, pamoja na Jeremia Mgunda wamerudi, na nina imani kupona kwao kumeongeza chachu ya mafanikio ndani ya timu. Nadhani kuna kitu ambacho kitatengenezwa kitakuwa bora kwenye zone ya finishing. Cha msingi sasa hivi mpira umebadilika na watu wamewekeza sana kutaka mafanikio ndani ya timu. Kwa hiyo yale mafanikio yasipokuwepo, wewe mwalimu unaweza ukawajibika kulingana na hali ambayo inayotakiwa. Lakini performance ikiwa nzuri, basi mwalimu unaweza ukaendelea na timu yako. Kwa hiyo kwa msemo ambao rahisi zaidi, timu ikishinda yoyote, timu ikifungwa ni ya kocha. Kwa hiyo hicho lazima ukubaliane nacho, na ndio changamoto zetu ndani ya timu. Na unapokwama unajifunza umekwamia wapi, na utapopata timu nyingine unajua nini cha kurekebisha. Kikubwa zaidi hatutaki kufikia huko, tunachotaka ni performance ya timu. Kama tulivyoanza away, tumeanza katika mpangilio mzuri, na nina imani kwa kila mechi zinazokwenda performance ikiendelea kuongezeka, basi matokeo mazuri yatakuja tu.